Karibu sana Chamazi Azam Complex, ni Biashara dhidi ya Simba Sports Club Under 20 Premier League. Biashara wana kazi leo mara baada ya sare ya 0-0 dhidi ya Namungo katika mchezo awali. Timu zote mbili zinatoka kule ndani. Polisi ambao walipata matokeo mazuri katika mchezo wa kwanza kabisa. Haya, tusubiri tuone kile ambacho kitatokea. Amani Bisanga, Biashara United inakwenda na 4-4-2, Fredson Aisha kama kawaida, kama ilivyo katika mchezo wa kwanza. Emmanuel Chacha kwenda kuanzia nje, wanakwenda kuanza hivyo Simba 4-4-2 chini ya kocha Musa Hassan Mgosi. Kabombo amekwisha anza, unacheza mpira kwenda kucheza huko mlinda mlango, wanakwenda kupigwa sasa kuelekezwa Biashara, kuelekezwa Simba, yuko Jonathan Januari, weka mpira moja ndani kule Biashara anacheza na gonga kichwa, lakini kaa vizuri, anaondosha mpira kwenye hatari ule. Pascal ya sita, pambana kweli kweli sasa, anaweka da Emmanuel Maringira, unakata ule mpira unatolewa nje ule, weka kona moja ndani huku, unacheza gonga kichwa, mpira unakwenda nje kule, goal kick. Weka kona ndani, kamata kule Januari, ndio amecheza foul, alikwenda kucheza akamtoka ule, inakataliwa kwenda kucheza na Bugana, lisha kwenda kumtafuta kule Abdallah Ali Tei, wanakwenda kule toa nje mpira ule pale, Ambokis Ebron weka kona moja ndani, kona ya tatu hiyo kwa Biashara.
Pale juu, pale juu, pale juu, pale yuko marefali pale.
Simba hajapata kona hata moja, inapigwa tena huku Emmanuel Maringira, wanakaa vizuri huku Simba kwenda kupiga mpira sasa, kuelekezwa lango la Biashara, unaweka mpira sasa huku anajaribu kucheza huku, hiyo hapo, lakini wanakaa imara. Foul ndio weka hapo, alikwenda kwenda kuanua ile Wanyamitingo. Mwamuzi anakwenda kwa line 2 kwenda kusaidiana nini ambacho wakiamue. Shapewa majibu, anakuja
Ule kakuwa kwanza halali, sababu kwanza ilianza kutoa rafu, umeona, ilianza rafu ndio akaja kucheza faulu, sasa
mwamuzi anasema return mpira huo.
offside. Kwa hiyo inabidi kwanza wakupe nini.
Inapigwa ile sasa. Oh! Godfrey George, mpira wa adhabu anakwenda kufunga, anavalishwa kama wanawatisha hivi wanajeshi wa mpakani. Mpira unakwenda ndani ya lango ile wa Simba. Biashara hajapata kitu, ilipigwa ile kaenda pembeni kule alipomlinda mlango Edson Japan, pigwa kiufundi sana ile, nia na madhumuni kwenda kuondoa ule mpira, lakini kashtukiwa, anaipaka tu mafuta mikono ile. Haya, inaikuwa tena katika eneo la zuri la kufunga ile mpira, lakini unakwenda nje kwenda kucheza sasa. Emmanuel, inawekwa nzuri na Fatin Luanga katika lango la Simba huko, cheza sololo, inajaa kwenye mguu lakini unakatika ule mpira. Haya, unacheza mpira pale, kamata mlinda mlango Edson Japan. Wanaondoka sasa Biashara, Kwenda kucheza kule anakataliwa ni Kasim Omar Saleh. Mwamuzi anasema ni foul kuelekezwa Simba. Haya, shaka ukuta wachezaji wanne Simba, inapigwa ile na baba. No, mpira unakwenda nje. Biashara United katika kipindi cha kwanza inanyanyuliwa kona ile, cheza vizuri, anaondosha kwenye hatari huko. Jaribu kucheza mpira pale, bado anapambana huko. Aliruka kweli kweli. Ambokisa Ebron. Godfrey George. Anaocha tena huko Rahim Shomari. Rahim tena. Shomari anaingia ndani, akakosa ndani kule anacheza. Kamata goalkeeper Edson. Emmanuel Maringira. Bado anajaribu kupambana huku lakini anakataliwa na Rahim Shomari. Toa jasho kweli kweli. Lekwa katika lango la timu Simba, cheza kule goalkeeper Jonathan Januari. Umerudi tena alipo Abdallah Ali Tei, anajaribu tena ndani huko, anagongwa kichwa Sululu. Katulia nayo, weka ndani pira lakini unakwenda nje. Jaribu kuondoka tena Michael Joseph kashawekewa pembeni huko sasa Michael Sululu anakwenda kutoa nje. Fred Juma unanyanyua tena mpira juu juu huko, unajibu kichwa na gongo huko. Hatari, wanakaa vizuri Simba huko. Ndosha mpira kwenye hatari. Pascal ya sita wanapoteza Biashara, bado yuko kwao tena. Foul. Kwenda kucheza foul.
Anainuka, anainuka.
Haya, inapigwa shuti ya maana kwa cheza goalkeeper. Inarudisha kile mpira unakwenda huko. Jonathan Januari alidive na kwenda kucheza mpira ule ambao alikuwa anaenda kwenye engo kule. Jonathan Januari anajaribu kucheza tena. Naam. Dakika 45 zimekamilika kipindi cha kwanza, mchezo kati ya Biashara dhidi ya Simba. Wapo na wanapiga mpira si maskhara. Dakika hizo 45 za kipindi cha pili. Msharushwa haraka haraka Faustin Lwanga,
Magoli kule haichanganyi. Haichanganyi.
Bihemo Magayane, jibu kichwa ku ndosha kwenye hatari, anarudi tena lakini alikwenda kucheza mpira Hassan Kasim Isa. Emmanuel Maringira anajaribu kuweka ndani, unacheza unarudi tena, shuti mtoto Waguro cheza mpira pale sasa, anakamata mlinda mlango daka kwa madaha kweli kweli, mpira ambao ulikuwa umepigwa katika lango. Jonathan Januari jaribu kuondoka, Mbaga Joseph Mbaga cheza mpira pale, unakwenda nje kule off target, bado miliki ni wa kwao. Weka ndani mpira unagonga kichwa kwa Sululu, anaondosha kwenye hatari. Kwenda kuondosha Emmanuel Maringira.
Fanya mabadiliko, anatoka mchezaji namba 55 Kasim Omar Rajab.
Mabadiliko tena kwa upande wa Simba. Hassan Musa anaingia nafasi ya Saif Suleiman. Haya, anajaribu kucheza tena mpira unatoka ule. Weka ndani kule. Pita nje ule. Emmanuel Pascal Wagana.
Shinyanga hiyo.
Watu wanalala yombo, mwamuzi anasemaje? Foul. Kibendera kiko juu. Pascal Wagana alikuwa anajaribu kuondoka lakini akaambiwa hapana.
Mtulia.
Weka mpira moja ndani sasa, anagonga kichwa kutosha kule. Simba
17.
unajibu tena. Oh, hey. Piga tik tak ile Hassan Kasim Isa.
Na namba 17.
Tara faida ni ya kwao Simba. Wanakuja kwa kasi kushambulia ile pale, cross safi kwa anafanya nini Simba?
Kaanguka mwenyewe katika harakati za kucheza mpira wa Hassan Musa. Fanya mabadiliko kwa Biashara. Musa Hassan Mgosi ndio kocha wa vijana wa Simba. Nyanyua mpira mrefu katika lango la Simba. Cheza mpira ule pale Hassan Kasim Isa. Pambana kweli kweli Emmanuel Sausi. Weka mpira moja mrefu ndani huko. Unajibiwa na kataa, unarudi tena. Mchanganyo wenyewe Simba kina wanaondosha kwenye hatari. Pascal ya sita. Unajibiwa tena kichwa, mpira unakwenda nje. Weka ndani kule, cheza kule mlinda mlango. Unagongwa kichwa, mpira unakuja. Ambokese Ebron Mwaipopo wanaingiza tena Biashara huko, lakini shinda kumalizia mpira ule. Naam, dakika 90 za safari ndefu ya mchezo huu kati ya Simba dhidi ya Biashara United unamalizika hapa katika uwanja wa Azam Complex Chamazi.